Wakuu, tuko part 3. Si ndio yule house girl akajibanza kutaka kujua what's really going on. Manabii hawa manabii, God forbid. Asione nyoka anatokea kwenye chumba cha mtoto, mtoto yule mdogo asione nyoka. Nyoka tena nyoka wa ajabu, rangi yake haieleweki. Yule house girl sasa ni house girl wa mkoani, sio house girl wa daa yule. Kwa hiyo mambo ya nyoka nyoka ameshayazoea uko alipotoka. Yule house girl akakaza moyo konde, akaganda kama barafu la Canada. Unajua barafu la Canada wewe? Hakutikisika kama mlima Sayuni. Unaujua mlima Sayuni wewe? Yaani alisimama imara, akasema hapa nikitikisika I'm dead. Akaganda hivi. Yule nyoka akatoka, akazunguka, akapanda pale kwenye maziwa, akayalamba, sijui alivyomaliza, yani aliyalamba kama nusu saa hivi, akashuka, akaondoka ndani. Yule nyoka alivyorudi kwenye chumba cha mtoto, yule dada akatoka kwanza nje apumue, akajua kumbe humu ndani kuna nyoka, namwanzia wapi? Unaelewa? Akatoka nje akatafuta majani majani hivi, sijui kuna majani gani huko, I don't know, ambayo yana affect nyoka. Akaingia ndani sasa kuyamwaga mwaga sebleni nini nini, akaingia chumbani kwa mtoto kwa ujasiri na yale majani kutaka kupambana na ule nyoka. Sasa cha kushangaza, kakagua kila kona, chini ya makabati, manguo yote katoa, kavurugua, hakuna nyoka ndugu yangu. Mtoto tu yuko pale kitandani anamwangalia. Hakuna kitu, yani hakuna nyoka wala sisimizi. Yule mdada kwa upendo na hofu, kwa sababu alikuwa na hofu, anaona labda sijui kaenda wapi, akambeba yule mtoto ili asije akazulika na yule nyoka. Akambeba mtoto kwa upendo, akatoka naye nje, akafunga mlango, akazibaziba chini kwenye milango, yule nyoka labda asitoke, ili asubiri dada yake na shemeji yake wakija awaelezee. Unataka kujua kinachojiri? Part 4.